Huyu mtu mimi namheshimu sana. Kwa nini nasema namheshimu? Sisi tulikuwa wahanga wa changamoto za mashamba pale juu, tulinyang'anywa. Kupitia huyu mheshimiwa ndiye aliyesababisha mashamba turudishiwe sisi. Kwa hiyo hata kula yangu ninapokwenda kumpa huyu mheshimiwa, yani najua kabisa kwamba inaenda mahali sahihi. Na yupo kijana wangu hapo Mwandemba, diwani mtarajiwa Mtuyu, na yeye amefanya kazi ngumu sana, amepambana katika watu wapambanaji, nao akiwa miongoni mwao pamoja na Mheshimiwa Dr. Tulia Mwansasu. Jamani, mpe Yesu makofi. Samahani lakini mpe Yesu makofi. Kwa kweli mimi binafsi nasema kikosi hiki Mungu akibariki sana. Na aendelee kukipaka mafuta. Na tunaomba tarehe 29 kura za ndio ziko kwenu. Kuna kanuni ya kuchagua kiongozi madam kiongozi. Nataka kusema hivi, wakati huu na mwaka huu hatuendi kuchagua madam viongozi, tunaenda kuchagua viongozi bora. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba nirudi nikushukuru Dr. Mheshimiwa Mwansasu. Mungu akubariki sana kwa kazi ngumu unazozifanya, namna changamoto tunavyopata Itezi Mashariki hususa kwenye barabara hii. Kwa kweli ni changamoto kubwa sana, lakini naamini kwamba kwa kuwa umeshalijua hili na umeliona kwako, najua kwamba hakuna kitu kigumu kwako. Yaani ni sawa na mkate mgumu ule ambao wa kinga, tulikuwa na tabia kuchoma mikate kwenye moto, inaweza ikakaa miezi hata mwaka wala uharibike, na unakuwa mgumu, unaweza kumpigia mtu mpaka nakufa, lakini kwenye chai unalainika. Sasa naamini kwamba hili ni tatizo dogo sana. Kama umetatua mambo makubwa, tumeiona barabara hii inakwenda ng'ambo kule, hii Lelini pale. Barabara hii ilikuwa ni changamoto. Leo hii tunatembea kwenye lami tunajivuna. Kuna wabunge wangapi waliotangulia kufanya chochote? Kwa hiyo sisi hatuhitaji viongozi wa propaganda. Tumeona kazi unazoifanya mama. Mungu akupe maisha marefu ya kuishi, ili jimbo hili sasa ambalo ni jipya tukaone mambo mazuri, na sasa tumeshaanza kuyaona. Jamani, kuna barabara huko zinaplaniwa huko saizi, barabara za lami. Ilikuwa ni hadithi kwenye mashariki, Itezi Mashariki. Lakini sasa hivi Itezi hapo tutakuwa na barabara ya lami huko, ndio habari tunazowaambia ambazo zipo. Itezi hapo kutakuwa na barabara ya lami, hata hii tunatarajia kuona lami. Hapo kule juu kwenye barabara inaona Ndundu kutakuwa na lami. Tunaamini kwamba kupitia mheshimiwa yote yanawezekana.
Wananchi wa Itezi Mashariki, Tulia safi. Safi. Rais Samia je? Safi. CCM oye! Oye! Oktoba tunatiki. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, na ujio wako mahali hapa, tunaamini kabisa kwamba changamoto yetu ya barabara utaitatua, na nimefurahi umesema hili limeisha, na mimi ninaamini limefanyaje? Limeisha. Au mnasemaje? Lakini nishukuru sana kwamba mama umetusaidia katika mambo mengi sana. Niseme hajawahi tokea mbunge kama wewe. Kwa kweli uliotutendea ni makubwa sana. Umetusaidia misibani, umetusaidia kwenye sherehe, umewasaidia watu ambao hawajajiweza. Niseme ninashukuru sana mama, na taarifa zako mara nyingi sana nazifuatilia. Pale ambapo akina mama wengine wanakuta wametelekezwa, hawana uwezo, umewajengea. Mimi nasema Mwenyezi Mungu akubariki sana na akaweze kukuinua na kuongezea miaka mingi. Sina mashaka na wewe, ninaamini mambo yatatenda vizuri, na ninaamini akina mama mikopo itafanyaje? Itaboreshwa.
Sisi Wanaitezi Mashariki tukikaa tukisikia neno Tulia huwa tunakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu uzidi kudumu, kwa sababu unatufaa kwenye shida na raha, si ndio jamani? Ndugu zangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru huyu mama, manake nimeona watu wa Seremba wapo mama wananongonezana hapo.
Watu wa Selemba oye! Mabingwa kabisa. Kimsingi hatuwezi tukazungumza wote, lakini waliozungumza wote wamezungumza changamoto zetu, si ndio jamani? Na mimi niseme niwapongeze sana wananchi wa Itezi Mashariki, nikupongeze mheshimiwa mbunge kwa aina ya kazi ambazo unazifanya. Ndugu zangu, hii changamoto ya hapa mnaifahamu, si ndio? Lakini kiongozi wetu mkubwa, kwa sababu ni msikivu, pamoja na nafasi yake kuwa kubwa, lakini amefika kukagua hii barabara, si ndio jamani? Baada ya kukagua amezungumza machache, na hapa atakwenda kuzungumza machache, si ndio jamani? Yanayohusu kutatua changamoto, na kimsingi ametatua changamoto zetu nyingi. Mmemsikia mwenyekiti wetu wa mtaa ametujengea kivuko hapo chini kwa gharama zake, si ndio? Lakini pia tunapozungumza hapa, amezungumza hapo mjumbe mmoja kwamba planning ya barabara za lami ndani ya kata Nsalaga zinakuja kwa kasi, tuwe tayari kuzipokea, wala msiwe na wasiwasi. Ninachowaomba ndugu zangu wanaitezi Mashariki, wana Nsalaga, kijana wenu mmenipa heshima kubwa. Ninachowaomba ni kitu kimoja, ninaombeni mnipe heshima kata yetu ya Nsalaga, tuongoze kura kwenye jimbo hili la Uyole, kuanzia mheshimiwa rais, mbunge pamoja na diwani, ili nikienda pale halmashauri ninapowasilisha changamoto za wanaitezi Mashariki, nasema angalieni kura za Nsalaga. Ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, tarehe 29 Oktoba tukiamka asubuhi tukapiga kura, kwa sababu ni haki yetu ya kikatiba na ndio maendeleo yetu. Pamoja na udogo mlionipa, nikapata kura za heshima hapa Nsalaga, kuanzia Mheshimiwa Rais Dr. Samia, mama yao Dr. Tulia, mama yangu ina mama, mimi sisemi mweza mama, mimi si mdogo jamani, na za diwani nikapata kura nyingi. Maana yake hizi changamoto nyie tulieni tu. Simemwona mama amekuja. Tunataka siku akipita hapa kuwe na utofauti mkubwa, na kwa aina mbunge ambaye tunakwenda kuwa naye jimbo la Uyole ni mtu wa kazi, sio mtu wa maneno. Muone shule ya msingi Itezi hapo nafumuliwa, si ndio? Ukipita ng'ambo huko, si huko Arinji, shule imejaa inasubiri wanafunzi. Ukienda Nyigamba na sehemu mbalimbali. Hapa sasa hizi kanjaka bomba mbili yako umechungulia sokoni, itakuwa ni mambo ni bam to bam. Ni Chama cha Mapinduzi. Wewe ukifika tarehe 29 piga pasi kwa Mwandemba, piga pasi kwa Tulia, itawanywa kwa Dr. Samia, alafu uone magoli na nyavu. Hapo vipi? Baada ya kusema hao, ndugu zangu, kwa unyenyekevu mkubwa, leo na mbunge wetu tunapita kata Nsalaga kwenye vijiwe vyote na mitaa yote kwenye mchakato mbalimbali, na Captain Mwandemba ndio anamuongoza mama. Tumeanzia hapo. Hapo vipi? Kwa unyenyekevu mkubwa sasa nimkaribishe mheshimiwa mbunge wetu mtarajiwa.
Kati, lakini sasa manake haipitiki, ndio maana imebidi tuzunguke huko kote, si ndio? Kwa hiyo tumeona uhitaji wa hii mitaro na nyumba ambazo zinaathiriwa na hili jambo, na sasa kwa hali ilivyo hatuwezi tu kujenga mitaro, manake ni lazima barabara ijengwe ndio mitaro ijengwe, si ndio jamani? Yaani vyote kwa pamoja. Sasa kwa sababu tuko kipindi hiki cha uchaguzi, niwaombe ndugu zangu Wanaitezi Mashariki, kwanza tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hata huo mfano wa lami tulioona hapo wa hiyo barabara ambayo imekatisha hapo, na sisi tunataka ipite na huku. Sasa yeye ndo ametupa zile fedha za kujenga hiyo lami hapo. Kwa hiyo na hii barabara yetu ya Nyigamba maadamu tunahitaji, basi tumpigie kura Dr. Samia ili lami ije hapa. Sawa jamani? Lakini pia anayeenda kumwambia Dr. Samia si ndo mimi jamani? Ehe, na mimi nakumbushwa na nani kwamba bwana ulikuja kule, wale watu walijikusanya wengi pale, mtaa mzima. Nani anayenikumbusha? Mwandemba oye! Kwa hiyo ndugu zangu niwaombe sana, tumekuja leo tuwakumbushe. Ni kweli mnafahamu tuko kwenye uchaguzi na kampeni huko kwenye majukwaa tumeshazungumza, lakini tukaona tuwafate majumbani huku bado, tuje tuombe kura zenu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Itezi Mashariki. Najua hapa tuko wana Itezi Mashariki, tupo wengine tunatoka mtaa mwingine, tupo mitaa ya jirani, wengine hata hatutoki Nsalaga, au wengine tunatoka Nsalaga lakini huwa tuna shughuli zetu huko nje ya Nsalaga. Ila leo tukasema tukae hapa tusubiri wote tuonyeshe hii changamoto kwamba ni kubwa sana. Kwa hiyo tukija wengi, jamani, mgombea ubunge atajua kwamba tuko serious, si ndio jamani? Tunahitaji kura za heshima kwa sababu barabara tukijenga tu ya hii Nyigamba haitoshi. Kwa nini? Kwa sababu maji yale si mnaona anakatiza kutoka kule. Sasa yataleta athari. Kwa hiyo manake na ule mtaro nao unahitaji kufanya nini? Kutengenezwa. Na kule unakotoka lazima makaravati tuweke vizuri, si ndio?
Ndio maana lazima tumpe kura za heshima za kishindo Dr. Samia, ili tukitaja tu jimbo la Uyole, yani kata zote 13, mambo yanaeleweka haraka. Na uzuri mgombea wenu wa udiwani hapa anapenda kusema mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo ukiweka tu hoja mezani, sasa nimeshaelewa kule ndo nilikopata kura nyingi sana. Si ndio hivyo jamani? Lakini na mimi hivyo hivyo sasa jamani, si ndio hivyo na mimi naponea humo. Si ndio jamani? Na mimi si ndo mpeleka hoja. Ukiniona tu nanong'ona pale na mama unawaza sijui ndo anazungumzia barabara yetu ya Jigabo. Itezi Mashariki oi.